Tuko vizuri, tumeamka salama, vijana wako vizuri. Tumejiandaa vizuri pamoja na muda mfupi ambao tunaupata kwa kipindi hichi cha kuandaa timu kwa sababu muda sio rafiki. Lakini tumejiandaa vizuri, tunafahamu kesho tunacheza mchezo wa aina gani, tunacheza na timu kubwa, timu ambayo ina wachezaji wazuri na ina wachezaji wa kuamua matokeo. Lakini na sisi tumejipanga kwa namna ambayo ya kuweza kukabiliana nao. Tunafahamu sisi bado hatuko salama, tuna pointi ambazo tunahitaji kuongeza na wenzetu wao wanahitaji kuwa juu zaidi. Kwa hiyo mchezo huu utakuwa mchezo mmoja mkubwa sana, utakuwa na matumizi ya aina zote mbili, utakuwa ufundi zaidi, nguvu, ili kuona kila mmoja anaibuka na ushindi. Na ukiangalia mechi ya kwanza wameweza kutufunga goli 3 nyumbani kwao, na sisi tuna imani kuwa tunakuwa tuko nyumbani, tunataka kuwafurahisha wanachama wetu, wapenzi wetu pamoja na viongozi wetu. Kikubwa zaidi ni vijana kwenda kuwajibika kwa kile ambacho benchi la ufundi wameagizwa. Kiuhalisia mechi hii inahitaji kwetu sisi alama tatu muhimu sana. Kwa hiyo lazima wachezaji wapambane kuona wanazipata alama tatu. Tusihofu kwa tunacheza na timu ambayo inahitaji na matokeo, kwa sababu kama tunavyojua ligi sasa hivi imebadilika, ligi imekuwa wa chini anataka kuja juu na wa juu anataka kwenda juu. Kwa hivyo kote kuna competition kubwa sana. Kwa hivyo sisi kama Mashujaa pamoja na vijana wangu na benchi langu la ufundi tumejiandaa kwa namna yote kukabiliana nao klabu ya Yanga Afrika. Alama tatu ndio zitatuweka wapi? Na maana tukipata hizo alama ndio itatufanya tunakwenda juu zaidi na inatufanya timu iwe salama katika ligi. Lakini cha mwanzo kabisa tunachogombania ni kupata alama tatu, kuona na sisi sasa yule alikuwa chini yetu na sisi tunamkimbia na walikuwa juu tunawafukuzia. Kwa hivyo kikubwa tunakwenda kwa tahadhari kubwa na kuzitafuta alama tatu. Hizi ndo zitakuwa zinaamua. Ina maana kila michezo tuliobakia, bila shaka tukipata hizo alama zote, nadhani swala lako litakuwa limejijibu, kwenda tukawemo katika kimataifa. Yanga tunaheshimu, kwanza kuheshimu. Mimi nasema tunaheshimu. Ni mchezo utakuwa mgumu kwa sababu kwangu mimi si wageni sana. Najua ni timu inabadilika kila msimu, kwa hivyo maandalizi yangu ndio yanafanya mchezo uwe mzuri na maandalizi yangu ndio yatafanya mchezo uwe mbaya. Kwa hivyo nadhani maandalizi yetu yako vizuri na tutapambana na Yanga kadri ya uwezo wetu tutakavyokuwa, tuone mwisho wa dakika 90 nini kitaamulika. Ya majeruhi inaendelea vizuri, nadhani inaendelea vizuri, lakini kila siku zikienda wanazidi kuimarika. Nadhani kikubwa zaidi tunasikiliza madaktari wetu, kama wataturuhusu, wataona hali zao zimetengemaa vizuri, basi wanaweza kawemo sehemu ya mchezo. Lakini nasema kuwa tumemkosa Ame, tumepata matokeo na anakuwepo Ame, tunapata matokeo. Kwa hivyo kikosi kipana, yote anaweza kucheza na akatekeleza kile ambacho tumemtuma. Kwa kweli timu yote inapokwenda ugenini, maanake wanajua timu itakuwa ina power. Power yenyewe kikubwa zaidi watu wa nyumbani wanataka kuona timu yao inafanya vizuri, lakini na wachezaji wenyewe wanataka kuona wapenzi wao wanawafurahisha vizuri. Kwa hiyo ndio maana michezo kama hii inakuwa ni mchezo ambao inakuwa inaleta hamasa kwa timu za nyumbani. Kwa hiyo mimi na imani kuwa haijalishi kuwa Yanga inakuja nyumbani, wanaweza akafanya kitu na wanaweza akafanikiwa na wanaweza akakosea, kwa sababu muhimu ni maandalizi ya timu hizi mbili. Tumejiandaa vizuri kucheza na Yanga na tumejiandaa kufanya linalowezekana, tuone tunawadhibiti kwa namna yote. Kwa hiyo nasema kuwa na wao wakifika kusema hiyo maana yake wanakuwa na wao wanatuheshimu. Kwa hiyo na sisi tunawaheshimu na wao wanakuwa wanatuheshimu. Kwa sasa hivi kwa timu yetu kwa kipindi ambacho tunapitia hichi cha mpito, kikubwa zaidi tunatumia sana saikolojia kuwatuliza wachezaji wetu, na vizuri wachezaji wangu mie wengi wamepitia katika misukosuko kama hii. Kwa hivyo wengi nao wanajua ni jambo la kawaida kwao, linaweza likawatokezea. Kikweli tunafahamu mchezo wa Yanga na Simba unapokuja katika mikoa mingine wa Mashujaa wanakuwa wachache. Kwa hiyo tuna imani nao wanajua kama wakishinda manake watawapata wengi, watarudi huku kwa wakati ule. Lakini kwa wakati wa mchezo manake wengi wamekimbia. Lakini kunapatikana matokeo mena siku ya pili yule wa Yanga alikwenda kwa muda mfupi atarudi tena kuja Mashujaa. Kwa hiyo hicho nao wanakitambua, nadhani kesho watapambana kuhakikisha wanapata hizo alama tatu. Lakini isitoshe hatuangalii sana hayo. Sisi tunachohitaji kwanza kuwapata zile alama, kujiweka salama katika ligi kuu. Ndio kitu ambacho tunawania zaidi.
Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama siku ya leo na tuko vizuri kujiandaa katika mechi yetu ya kesho dhidi ya Yanga, kwa sababu mechi iliyoisha imeisha. Kilichobaki ni walimu wameangalia mechi iliyoisha, wamerekebisha kwa ajili ya mchezo wetu jinsi dhidi ya Yanga. Kusema kwamba tunaogopa majina ni uongo, kwa sababu ni wachezaji ambao tunakutana nao kila kukicha. Ukimwogopa mchezaji jina wakati upo naye kwenye ligi hii, hutaweza kucheza mpira. Kwa tunachoamini sisi tumejiimarisha vizuri, tumewasikiliza walimu wetu kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho.
Kikubwa zaidi ni kuwaomba washabiki wetu. Naamini kwamba tutakuwa tuna washabiki wachache kwa sababu asilimia kubwa washabiki tutakuwa nao ni wale washabiki wa Simba. Watakuwa upande wetu na wana Kigoma wachache watakuwa upande wetu, ila waamini kwamba hii ndio timu yao. Hamna timu nyingine Kigoma zaidi ya hii. Kwa waje kutusapoti, sisi tupo tayari kwa ajili ya mechi ya kesho kuilinda Kigoma, kuiheshimisha Mashujaa. Sisi hayo yote walimu wameyafanyia kazi. Kwa maana ukicheza na timu kubwa kosa moja ndo wanakuhukumu kupata goli. Kwa hiyo mnachotakiwa kuwa makini muda wote wa mchezo ili msiweze kufanya hayo makosa, wasiweze kupata goli. Na katika mpira timu yoyote huwezi kucheza asilimia 90 usifanye kosa. Sio sisi wala sio wao. Lakini kikubwa zaidi ni kuamini kwamba lazima tuwe makini muda wote ili tusiweze kuwapa wao nafasi ya kutuadhibu. Kwa sababu hatuna pressure, tushacheza mechi nyingi. Tumeshapoteza, tumeshapata matokeo. Ukienda hamna mechi rahisi kama kukutana na timu kubwa. Alafu hamna mechi ngumu kama kukutana na sisi wenzetu. Kwa hiyo na imani kwa sababu wale wakubwa wanapocheza nao wao wanacheza sana kwenye press, nafasi, lakini ukicheza na timu ndogo ni muda wa kukutana muda wote. Kwa hiyo ni mechi rahisi sana na ndio maana ukifanya makosa kidogo anakuhukumu. Kwa hiyo sisi hatuna pressure na wao. Ila tutawaheshimu kama timu kubwa, tunawaheshimu.
First, before to speak about this game, on the name of the club, we really want to thank all the fans coming in large numbers at the airport and follow us to our hotel. Believe me, this message on the name of the club, you touch everybody, all the players, technical staff, medical staff, security, president, all work in this club, all the players. You touch us too much. So thank you very much for that. You don't do that for nothing. We are happy to see you yesterday. For the game, we know that's a strong game again, and we know this team, we respect this team, we respect this club, but we are here not on holidays. We are here to win. We are here to do everything to take 3 points. So we prepare this game the same the other game.
Yes.
You have something against a young African? Speak about the goal we make, you know, not only all the time the goals we take, you know, make balance sometimes. I'm very happy for that.
Coach, listen, I think we are talking about the people's team, right?
So
And in Tanzania, and our football of Tanzania, we normally counting the performance of goalkeeper based on the way he conceives. We are talking about clean sheets. Are those which determine who is going to be the best goalkeeper.
I speak about 3 points. I don't speak about a clean sheet. That's my problem, that. If we win 5-4, we take 3 points. And in the end of the season, you think the fans speak about how many goals we take? No. They will speak if we are champion or no. That's the most important. So, of course, we will do everything to not take goals, sure. But football is like that. We don't play against phantoms. You know, we play against some teams, they are very strong. So something is, we like to go to attack. So that's big risk for us. We know that. But football, to win, you must to score. So sometimes they make counter-attack, we take one goals. Okay, we are angry for that. We are not happy. Also the defender, they are not happy for that. But the most important, to take 3 points. To take 3 points.
Kwa niaba ya wachezaji, kwa upande wetu tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho. Mwalimu ameona makosa yaliyotokea katika mchezo uliopita na tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho, na kuna makosa tumerekebisha na kuna vitu vingine vipya tumeviingiza ili kuhakikisha kesho tunapata ushindi na kuwapa furaha mashabiki zetu.
Labda tungetaka kufahamu as a team, kwa maana ya wachezaji, morali yenu na namna ya upambanaji kwa kutazama Mashujaa, namna ambavyo mtatoka kuwa mashujaa kesho.
Ndio. Kwa upande wetu timu kama Mashujaa tunajua staili yao ya uchezaji. Nadhani asilimia kubwa wakiwa nyumbani ni wachezaji wa kujitolea, wanapambana sana. Lakini tushakutana na situation kama hizo na tukazishinda. Sisi kama wachezaji tunatakiwa tu focus ndani ya uwanja na kuhakikisha tunafanya vizuri ili kuondoka na pointi 3 katika mchezo wa kesho.